Naambiwa na mwamuzi, punguza punguza pressure, usilete tabu, punguza punguza munkari. Masud ametoa pasi kwake James Sadiki Mlange, umewacha mpira vizuri kabisa. Mustafa Mohsin Park umefika, jaribu kumimina ndani kule. Abdul Nasir Asaga Male gonga kichwa, lakini kimekosa nguvu. Mlinda mlango mpira kwake umekuwa kama chakula kile, kama wali wa nazi umekolea vizuri tu. Ingizo cross, kataa tena kwa mbali, mdundiko unaonekana ule wa mashabiki wa timu ya Mlandege ukiwa unaingia uwanjani. Oscar Evaristo Sika, Oscar na boli, Oscar tishia tishia, ametaka kutoa pasi, imekataliwa ile pale. Abdullah Lanso ameutuma mpira mbele. Abdul Nasir Asaga Male aliambiwa pokea nauli. Oscar Evaristo Sika, Oscar kataa ule, Rafael Charles futa kama kona kwa upande wa timu ya Kundemba. Angalia mpira ulivyopigwa na Oscar, ulikuwa unatembea tembea hivi na kutambaa tambaa kama mtoto mdogo, kukosa nguvu, kaondosha Abdullah Lanso, ingiza cross nane ile pale, jaribu kukataa Rafael Charles. Mustafa Masud tena gonga pasi mbili tatu, ingiza cross Oscar James Sadiki Mlange ametaka kuunganisha mpira ule pale. Masudi na Kabumbu pembeni. James Sadiki Mlange ndani ya kisanduku. James Sadiki Mlange, James Sadiki Mlange akamlinda mlango ule pale, mpira vizuri kabisa. Yatambua mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hawa ni mashabiki. Mustafa na boli ameingia kwenye uvungu. Abdullah Yasin kula ndani anasema mimi nimeitaka boli tu. Mwamuzi naye ameingia kwenye mfuko, ametoa kadi ya njano moja kwa moja. Masud na Kabumbu ametoa pasi nzuri, nipe nikupe hiyo 1-2. Ameonekana mtu ndani kule, imewekwa cross, mlinda mlango ametokea, kataa tena Rafael Charles, licha ya kwamba kuna watu wako chini na watu ambao wameleta mabadiliko makubwa. Na huu ni mdundiko. Mustafa Mohsin Park mapigwa mpira mbele, Mkatambo Bakar Ame, Khamis Msham, Fadil, unatafutwa upenyo, wapi pa kupenya? Ametendewa madhambi Oscar, Oscar, Oscar ameingia ndani kule, Oscar bado boli inapumua pumua, mpira umeondoshwa juu juu. Abdul Hamid na Abubakar Modine, mepewa tena Abubakar Modine, wameutupa mpira. Fahmi, Fahmi na boli, Fahmi kula besela, mpira ile imekutoka nje. Angalia besela ile. Na dakika 45 za kwanza, mwamuzi wa kati Suleiman Dhuhuri. Ulianza kufanyiwa ukarabati mwaka wa 2015. Mandhari ya wakati ule na ya sasa yamekuwa ni tofauti, miongoni mwa matunda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. James Sadiki Mlange, Mustafa Mohsin Park, Oscar, Rafael Charles. Mpira umekuwa kiume huu. Wachezaji wawili wa timu ya Mlandege wako chini, mwamuzi anatoa kadi ya njano. Nani ambaye anakwenda kupewa kadi ya njano? Suleiman Dhuhuri anawaita wataalamu wa afya. Oscar yupo chini na mwamuzi naye anaandika andika. Mara nyingi wao ndio walikuwa wanausimamia mchezo, kwa maana ulikuwa una pressure kubwa kweli kweli. Marehemu Said Ali, waamuzi wa zamani hao, marehemu Musa Bakari, yeye na Abdullah Lanso, Fadhil Silima chini chini, umesuswa mpira. Fahmi anashangilia kwa hisia kweli kweli. Fahmi anasema nipeni maua yangu. Anakwenda kushangilia namna ile ambayo amepokea maua, amepewa maua yake. Fahmi fundi wa mpira, kiungo wa mpira, angalia mpira ule pale alivyounganisha mpira umenyoka moja kwa moja ndani ya kimia. 1-0. Kundemba 1, Mula Mula 0. Anaambiwa kuna ishara ya mabadiliko. Arnold Gaspar Mwingira anachukua nafasi ya Mbarawa.
Anakwenda nje James Sadiki Mlange, nafasi yake inachukuliwa na super sub Fahad Musa Hassan. Gol, usilete tabu. Kwa tuna amani. Mimi nipo hapa nasimamia sheria za mchezo wa mpira wa miguu na kanuni zake. Mimi sina tabu. Na haya ni maua ya visiwani Zanzibar. Hapana shaka ni burudani hizo zinaangalia shughuli inavyoendelea. Nani ampe Abdullah Lanso? Ndio ambaye alifungua. Imewekwa cross ndani kule. Musa. Bado Musa. Nafasi nzuri Mustafa. Ondosha mpira ule. Abdul Nasir Asangamale, pasi yake imekuwa fyongo. Angalia mpira unakwenda kupigwa, lakini mabadiliko yanafanyika. Anakwenda nje Abdul Nasir Asagamale. Mapigwa mpira ndani, kataa ile kona. Watu wanatupiwa tupiwa maneno, wanatupiwa tupiwa maelekezo. Mwamuzi anakwenda kumpa kadi ya njano kwa maana hii ni mara ya pili. Mlinda mlango wa timu ya Kundemba alikuwa na bye bye time. Awali alimuonya Abdulrahman. Energy imekuwa nzuri, Bakari ametoa pasi, ametendewa madhambi na Abdullah Yasin kulandana katika eneo zuri kabisa. Umepigwa mpira mmoja umepaa juu juu. Watoto wa Mlandege hawa nao wako wanaangalia kabumbu. Pembeni mpira kwake Masud. Masud ameunyunyiza mpira ndani, mpira umenyunyizwa. Said Masud tena. Ni Masud Khamis Haji. Imewekwa cross moja ndani, kataliwa kona. Drop ball. Hawa ni mashabiki wa Kundemba. Mpira pembeni. Eko cross. Tamwele. Abdul Lanso ndani ya sanduku. Said! Kataa ile. Afana Alek. Kona. Asalale. Mpira ukaenda kula kwenye mtambao panya, angalia. Faida ya picha za marudio. Mlinda mlango alimaliza nauli, lakini hakukuwa na kitu kingine cha kufanya. Mpira ulikuwa tayari umeshaenda kwenye engo ngumu sana zile. Bado mpira unapapatuliwa. Mustafa, mpira kiume. Mambo akiwa ni 1-0. Kundemba amekubali kutangulia, Mlandege nao amekubali kutangulizwa. Fahadi na boli imewekwa ndani ile cross. Nani ataiunganisha? Said. Bado mpira uko juu juu. Abdullah Said Musa. Abdullah Yasin kula ndani ameondosha mpira kwenye eneo la hatari. Bakari, pasi tamu ile pale imepigwa, lakini imekwenda nje mpira. Dakika za nyongeza, dakika za jioni, anakosa nafasi nzuri, nafasi ya wazi hapa. Sura hazina tabasamu. Maua ya visiwani Zanzibar imetupa ladha ya dabi la soka visiwani Zanzibar. Mchezo umekuwa mtamu, mchezo umekuwa kiume. Timu ya Kundemba wameondoka na alama tatu. Mzunguko wa kwanza timu ya Kundemba walikubali kupoteza alama tatu. Leo basi timu ya Mlandege ndio ambao wamezipoteza alama zote tatu. Bao tamu kabisa ambalo limefungwa na Fahmi fundi wa mpira kiungo wa timu ya Kundemba, hapana shaka.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.